Karibu. Kwa nini Kipenseli?
Asante sana. Akipenseli, unajua tulijaribu kutafuta neno moja la Kiswahili ambalo litabeba sifa zile zote za mtu ambaye ni kimbelembele, asiyeitwa kaja, mwizi wa wanaume za watu, mwizi wa wake za watu. And then kipenseli hana jinsia, yani hamna mtu mmoja elezeki kwamba labda huyu mwanaume ndo atakuwa kipenseli au mwanamke ndo atakuwa kipenseli.
We.
Yani kipenseli ni jinsia yote, unaweza ukawa kipenseli.
Ah, kwa hiyo maana yake ni yule mtu mnafiki mnafiki, mwenye kiherehere kiherehere.
Mnafiki mnafiki, mchonganishi, mdomo mrefu, mwenye majivuno.
Ah, okay. Ah, kila mahali anataka kuwa yeye.
Ehe. Anataka kuwepo, yani asiyefaa anajiona amefaa na kati na bado tu asiyefaa yani.
I say. Idea ilitoka wapi?
Yeah, that is kipenseli.
Kuna story ya kweli nyuma yake?
Watu wa design hiyo ni kweli wapo kwenye maisha yangu, nishakutana nao, tunaishi nao tunasema. Lakini idea mi ni kitu ambacho nilikikuta tayari kimeshaandikwa. Estukiz nikamuuliza, afu alivyoniambia maana yake nikamwambia hapo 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 umeniwezea ndugu yangu.
Aha. Ah.
Sasa nafikisha ujumbe kwa wale watesi wangu nikiwapatia na jina kabisa ya.
Okay. Nani alikuwa ameandika?
Aliandika Estukiz mwenyewe, nadhani alisaidiwa na jamaa mmoja hivi, nimesahau jina lake, ambaye amemsaidia kuandika ya.
I say, mapokezi yamekuwaje ya hii ngoma?
Thank you.
Kila nikipita Instagram naona Kipenseli, TikTok kuna challenge nyingi pia.
Yes. Mapokezi ni mazuri sana sana. Watu wamependa mtaani, naisikia boda boda, nawasikia magari sija mikoani, natumiwa picha. Kwa hiyo naona kabisa kwamba kuna moves ambazo zinaendelea juu ya kazi ambayo nimetoa na kutoa nyimbo alafu watu wakaipokea vizuri. It's not easy. Kwa hiyo nafurahia pia.
Kabisa. Hii ni singeli, bongo flava, mduara ama kitu aina gani ya muziki?
Ni design fulani ya muziki wa mwambao. Yes, ni zile kama mduara fulani.
Aha.
Yes, it's kind of design fulani ya pwani.
I see, I see.
Yeah.
Maana ukitupigia sisi kule Iringa au Njombe kidogo
Kama mnashikwa na butwaa kwanza, tunaanzaje kucheza hapa?
kama tunashikwa na vuta. Lakini siku hizi tunapenda hivyo hivyo.
Yeah.
Umekuwa kwenye tasnia ya muziki, ya uigizaji pia kwa muda mrefu. Ni kati ya wanawake wachache ambao unaweza kusema wamekuwa na mwendelezo ama consistency kwa kimombo wanasema.
Yeah. Yeah.
Siri ya mafanikio ni nini wakati wengine wanaishia njiani?
Nadhani ndo kama hivyo ulivyosema hapo, consistency, kwa sababu na kitu kikubwa ni focus ya kitu ambacho nakifanya. Game sio rahisi sana, na pia siwezi kumkatisha tamaa mtu kwamba ni ngumu. Kama mimi naweza kufanya, ina maana kuna binadamu yote, mithali una miguu na mikono, you can fight for your life, unaweza kufanya. Lakini mimi mpaka saizi nadhani ni Mungu, sala sana, lakini pia na kujua ninachokifanya. Ukishajua unachokifanya na unachokitaka katika maisha yako, you'll never lose.
Wanawake wamekuwa wakilalamika sana changamoto nyingi hasa kwenye tasnia hii ya burudani mara nyingi sana.
Yeah.
Unadhani nafasi yao kwa sasa iko wapi hasa kwenye sekta ya muziki?
Sasa hivi naweza nikasema si tu kwenye sekta ya burudani ya muziki, sasa hivi wanawake tunapata nafasi sana na platform tunapata kubwa sana. Ukiangalia hata sasa hizi rais wetu wa Tanzania ni mwanamke. Kwa hiyo nafasi yani fursa zimetokea nyingi sana.
Kabisa.
Na hata kwenye upande tu pia wa burudani tunapata fursa nyingi sana. Sasa hizi tunapata connections hata kutoka serikalini kwenda kufanya shows nje ambazo ziko chini ya serikali. Labda serikali yetu ndo anaweza kutupa connection. Kwa mfano kulifanyika tamasha la tamaduni ambazo lilifanyika Dubai, wasanii wa Tanzania walipata nafasi, yani nafasi ya kwenda kuonyesha vipaji vyetu na hivyo. Kwa hiyo naona kabisa sasa hivi kuna nafasi, tunapewa upeo, tunaweza kuona mirabaha sasa hivi watu wanalipwa pesa zao.
Kumbe mambo huko mazuri saizi eh?
Umenielewa? Si haba, japokuwa kuna baadhi ya sehemu bado tunahitaji nguvu kubwa sana, lakini si kama vile mwanzo. Sasa hivi hata wasanii tunajua haki zetu. Kwa hiyo sasa hizi wasanii ni matajiri, wana pesa. Kwa hiyo yani platform ni kubwa na nafasi ya mwanamke ni kubwa pia, tumefunguliwa huko. Kwa hiyo mtu ambaye anatamani kufanya, usiogope, cha msingi wewe focus na unachokifanya.
Kwenye ulimwengu huu wa kidigitali niambie, ni ngumu ama rahisi kiasi gani kwa msanii wa kike kutengeneza wasifu wake ama branding? Kwa sababu watu wakiona una wadhifa fulani, una kipaji fulani, watu wanataka kuona kila siku umepanda magari, umepanda V8, umefanya nini. Ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuhakikisha kwamba unakuwa na mwendelezo, kuwaaminisha watu kwamba niko kwenye level hii?
Ni ngumu kama ukiwa hauna mipango ulioitengeneza, na ni ngumu pia kama utakuwa unashindwa kutengeneza kesho yako katika leo unavyokuwa leo, ukafikiri kwamba kila siku unaweza ukakipata.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini vile unavyoendelea kufanya kazi zako na kama vile investment ukiweka kwenye misingi, yani ukiweka misingi, kwa sababu huwezi kutegemea tu kwamba mimi nafanya tu mziki peke yake. Lazima mziki uwe ni shina, alafu utengeneze matawi.
Mm.
Kwa hiyo yale matawi, hata lile shina likiwa linatetereka, matawi yanaweza kasaidia huku kwenye shina kuweza kufanya vitu vingi, vitu vizuri zaidi.
Mm.
Kwa hiyo sometimes inakuwa ni ngumu kwa mtu kwa sababu anaona nafasi yake mimi si nipo, na ndio maana unakuta msanii anakuja anabaki baadaye anaweka malalamishi kwa watu kwamba fulani mimi ndo alisababisha nifeli.
Mm. Mm.
Lakini leo yako ndo unatakiwa kuitengeneza kesho yako kupitia leo.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi kama utaweza kuitengeneza na kuiandaa kesho yako, na ni ngumu kama utakuwa umeshindwa kuitengeneza kesho yako.
Mm. Una handle vipi pressure za mtandaoni?
It's not easy.
Mm.
Yeah, kuhandle pressure za mtandaoni ni pale mimi nilipoamua kwamba nitadili na vitu ambavyo ni positive.
Mhm.
Yes. Yani I just tune my brain kwamba ninachotakiwa kuwaza sasa hivi ni positive.
Ah. Mm. Okay.
Mtu yeyote ambaye anakuja na negative energy hata kuingia kwenye maisha yangu, wala sitampa nafasi ya kufocus na yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo I only focus na vitu ambavyo ni positive kwangu.
Mm. Unagawa vipi muda wako kwenye kuigiza, kwenye mziki? Nimeona juzi umelamba dili la SGR. I loved the video, hasa ile ambayo ulikuwa kama wanaitwaje wale SGR hosts?
Yeah. Tuweke sijui hiyo.
SGR hosts. Nilipenda sana ile. Unahandle vipi?
Kufanyaje sasa kuendo?
Unagawa vipi muda?
Kufanya hizo vitu vyote, kufanya deals, kufanya kazi, na by the way pia ni mfanya biashara at the same point.
Vitu vyote kwa mara moja. Yes. Mm. Mm. Mm.
Bwana, hela ni yani hela ni tamu. Ngoja tuweke vitu vyote kwa pamoja, alafu niseme hela ni tamu, lakini pia pale ninapojua kwamba nina majukumu mengi, kwa hiyo napanga ratiba zangu, kwa hiyo nahakikisha muda wa mziki nafanya mziki, kuna muda yani siingilishi muda huu kwa muda huu, japokuwa it's a very hard, hasa kwenye mambo hii ya kuigiza, many times inahitaji muda.
Mm. Mm. Mm.
Yani muda mwingi unakulika sana huko, au inategemea sana, inaweza ikaja ikawa unatakiwa kushuti Ijumaa, then unatakiwa kwenda kwenye show Ijumaa, kwa vitu vinaingiliana, inabidi tu uset ratiba zako vizuri.
Mm. Mm.
Kwa mimi huwaga naikaga vitu vyangu vyote kwenye timetable. Kwa hiyo chochote kinachokuja lazima nikiweke ndani ya timetable. Na hata kama sijaweka kitu lazima niangalie schedule yangu iko vipi.
Mm.
Kwa hiyo nikienda sawa na schedule yangu naweza kumanage vizuri vyote.
Mm. Oh, safi sana.
Yeah.
Nani anakusupport zaidi saizi kwenye kazi zako?
Mashabiki zangu.
Lulu, mashabiki tupo tu. Sisi unajua kazi yetu mara nyingi tuna like, tuna share.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna wale watu ama yule mtu ambaye mara zote, hey, Lulu amka akafanye kazi. Kuna hii labda anaweza kusaidia hiki na hiki.
Yeah, labda my manager, my assistants, my team, some of my friends ambao my close friend ambaye mara nyingi niko naye ananishauri kwenye kazi, hata nafanya naye kazi na ananielekeza.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Ah, huyo close friend mbona utuambii jina sasa? Eh?
Si ni rafiki yangu.
Sasa marafiki wengi wa kike wa kiume.
Wa kike. Ni rafiki yangu tu wa kike ambaye ni best friend ambaye tukikaa ananishauri kwenye kazi, lakini pia my team also.
Ah. Ah, anaitwa nani huyo rafiki?
Wema.
Ah, nilitaka uje hapo.
Yeah.
Kulikuwa na story kwamba we na Wema mligombana hapa katikati na nini.
As marafiki sitegemei au hata ndugu tu, hata watu mnaofanya kazi pamoja, sitegemei kwamba eti mtakuwa kila siku you guys are okay.
Mm. Mm.
Nyi sio hata vikombe tu kwenye kabati vinagongana.
Mm. Vinagongana.
Mimi nani ambaye nina mdomo naweza kuongea, kile kikombe akiongei wala nini na vinagongana.
Kabisa.
Mimi ni nani? Ni binadamu ambaye nina mdomo ambao huo mdomo ndio unaweza kuniponza tukagombana.
Mm.
Kwa nini tusigombane? Kwa hiyo sometimes yeah, we tunaenda kwenye ups and downs, lakini all in all she's my friend and she's my family.
Mm.
She's the person ambaye nam count as sister to me.
Mm. Ah, nini kilitokea?
Yeah. Sasa sisi ugomvi wetu inawezekana tuwe, kwani umechelewa kujibu message yangu na mimi nilikuwa na jambo langu la muhimu.
Kanuna nimenuna. Kwa hiyo yani hivyo. Saa zingine inawezekana ni mambo tu ya umbea, amepiga umbea akakurudisha, alafu wewe una wewe kwani umenirudisha?
Mambo
Yeah, inatokea vitu kama hivyo, lakini nothing serious.
Kwa hiyo this time hii current, ugomvi wa current ilikuwa nini shida?
Alinirudisha tu. Yani tulipiga umbea mwingi sana, alafu kakutana na mtu mwenzangu. Lulu kasema. Kwa hiyo it happened like that, but it's not even serious.
Okay.
Najua girl thing, yeah.
Okay. Baadhi ya watu wanasema kwamba Lulu alifanya surgery ili aonekane kwamba apate mwili mzuri, awe na muonekano mzuri. Mimi sijawahi kusikia kama umesema ndio ama hapana. Niliona tu interview moja ulisema unakunywa maji mengi, unaenda gym.
Sana. Kiukweli gym naenda sana. And it's my happy place. Gym it's yani napenda sana kufanya gym.
I see.
Lakini pia sijajua watu wanataka niwaambie nini zaidi. Ila nilishawaambia kwamba I have my product na nitai launch very soon. Ni kwamba ninataka kwamba nihakikishe kwamba nikiwaletea basi iwe ni product ambao kila mtu anaweza nikimwambia kwamba safari yako itakuwa hivi na iwe exactly. Kwa kuna baadhi ya vitu navimalizia, lakini I have my product ambayo inasaidia. Mimi sijaongeza chochote ila nimepunguza mafuta ya tumboni na kwa kutumia product zangu. Kwa yani just kwamba ni dawa tu ambayo unakufanya unapungua.
Aha.
The more unavyotumia unapungua, na pia kuna injections ambazo pia nataka kuzileta. Ukichoma sehemu halisi ambayo unataka kukonda, unakonda. Wewe unataka kukonda sehemu ya mguu tu, unachoma pale.
Ah. Wow. Ukitaka kuongezeka pia.
Yes, then it has. Kwenye kuongezeka bado sijafika, lakini sasa hivi niko
Kupungua.
kwenye product za kupunguza.
Kwa unapata kiflat tummy fulani.
Unapata kiflat tummy ni kutokana kwamba utumiaji wako na jinsi unavyofuata diet, kwa sababu ukiwa kwenye safari ya kujipunguza lazima kuanzia kula yako, system yako ya kula inabidi ibadilike. So tena unapiga chips mayai asubuhi, unapiga minyama nyama tena sijui mchana, kabla hujalala umepiga bakuli la uji, umefanya nini, alafu unakuja unaniambia Lulu, mimi mbona sijapungua? Tutapigana.
Umenikumbusha kitu Lulu, nilikuwa nafanya story ya kupungua matumbo.
Yeah.
Bado sijaitoa, haijaruka, ndio nipo naifanya.
Yeah.
Lakini wanawake wengi niliowauliza wanasema hizi dawa tulizokunywa bwana tumeishia tu kuharisha, hamna kitu chochote kilicho. Sasa ubora wa hiyo ya kwako ikoje? Ama ndo tuanze kukuangalia wewe?
Ubora mniangalie mimi. Alafu sasa nimeshawaambia watu, mimi kabla sijaitoa nahitaji watu ambao wana kilo zisizopungua 150, 120. Alafu niwafanyie test kwenye kilo kuanzia 120, 100 na ngapi?
Aha. Okay.
Yani nahitaji mwenye kilo yule ambaye ni nyingi kabisa. Alafu nimfanyie, kwa sababu nikimwambia mimi mtu atajudge yeye kwamba Lulu anatudanganya, anatuzingua, yeye kaenda labda akapita mlango wa nyuma kaenda kufanya surgery.
Aha.
Hapana. Mimi nataka, yani mimi nisiite, nataka watu ambao mnawaona na kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na niwe ninawa control kwenye swala zima la diet.
Aha, okay.
Yes.
Kuna msichana yuko nyumbani anakutazama Lulu wewe kama kioo, anatamani kuwa kama wewe, na hata ambaye hatamani kuwa wewe, labda anatamani kuwa na mwendelezo ama consistency ambayo uko nayo wewe, unamwambia nini?
Namwambia kabla ya yote nataka kumwamini Mungu sana na mshirikishe Mungu kwenye safari yake yote ya maisha. And cha msingi kwenye haya maisha, maisha hayana formula. You have to focus na kitu ambacho unakitaka. Kama una nia na madhumuni thabiti kabisa ya kutaka kufika mahali, hakuna mtu yote ana uwezo wa kukatisha ndoto yako. Wewe mwenyewe ndio unaweza kukatisha ndoto yako. Na cha zaidi, ndoto sio ile ambayo ukilala usiku unaiota. Ndoto ni ile ambayo inakunyima usingizi. Kwa kama unataka kitu, pambania. Hilo ndo ambalo naweza kumwambia mtu ya.
Faustin Lubunge Family anajiita hivyo hapa kwenye channel yetu ya YouTube, anasema Lulu, huo umbea ulikuwa unahusu nini ambao Wema alikurudisha?
Mbea upi? Sasa si nikiamwaga nasutwa tena mara ya pili. Yani itakuwa tena ni msuto times 2, kwa sababu itakuwa tena haya, umeona haitoshi, umeamua kwenda kuongea Crown. Kwa hiyo ni hifadhini tafadhali.
Lubunge bwana, usimponze Lulu.
Tafadhali ni stiri ndugu yako.
Baada ya kutoa kipenseli, kuna vipenseli walikuja kutubu kwako?
Amna aliyetu.
Nisiwe mnafiki. Kuna dhambi zingine nisijipatie tu. Yaani dhambi zingine ziniepuke. Hamna kipenseli alokuja kutubu, lakini kuna namna naona kabisa sasa wananyooka. Yani kuna namna sasa naona adabu inakuwepo kwamba huyu tukikaa vibaya atatutungia nyingine, atatuchampa na majina yetu. Kwa hiyo wamenyooka kidogo.
Kwa hawasemi lakini matendo unaona kabisa na unafurahi.
Matendo naona kabisa watoto akili zinaingia. Nafurahia.
Mipango yako sasa kwa mwaka huu kwenye muziki ikoje?
Plan yangu kabla, nisisemi kabla, maybe next year na plan kutoa album.
Ah, wow.
Yeah, nataka kutoa album lakini kubwa kabisa kwenye muziki ndio hiyo nitoe album, lakini kabla sijafika mwezi wa 10 niwe nimetoa nyimbo hata 2. Na sasa hivi tuko mwezi wa 8. Kwa hiyo najaribu kuangalia time yangu napanga panga vipi hapo nitoe ngoma 2. Yes. Mpaka tunafika Disemba, yani mwaka ni ufunge niwe nimetoa nyimbo kama 5 au 4, japokuwa time haitoshi vizuri, ila tutajua jinsi gani ya kufanya.
Natumaini basi itafunika kipenseli.
Hasa. Hasa kabisa.
Maana hiyo kipenseli naona kama ni maisha halisi ya pwani.
Kabisa. Kipenseli, mimi ni mtu wa pwani. Mimi ni mtu wa Tanga. Yaani na hizi ndo nyimbo za nyumbani.
Na watu wanakuwa wanafurahia zaidi unavyotoa nyimbo ambazo zinahusu maisha yao moja kwa moja, sivyo?
Sasa sana sana. Alafu mi pia ni kama ukiangalia challenge ambazo nimekuwa nikizifanya hata kwenye Instagram, ni challenge ambayo ni maisha halisia ambayo watu wanaishi. Watu wanapenda kuona vitu ambavyo wanaishi. Yaani sawa vingine tuwaonyeshe kwa sababu tunawaimpress, lakini maisha yetu yale wenyewe wakiyaona wanaamini kwamba tunaishi ndani ya maisha yao.
Aha.
Tunaonyesha vitu ambavyo wao ndo wanaishi. Yes.
Okay. Lulu bwana, asante sana. Kabla hujaondoka mimi natamani tuzungumzie kidogo kwenye upande wa uigizaji.
Yeah.
Lini ulijua kwamba unajua kuigiza?
Shule zile kutengeneza igizo, mambo ya graduation, mnatengeneza igizo lenu pale nini.
Mambo ya magraduation.
Nilikuwa master sana kwa shule, nishafanyaga sana maigizo, kucheza show, kuwa misi wa shule, hizo ndo hizo ekaeka zake.
Wow.
Yani in total mimi nilikuwa nataka yani nyinyi mnijue hata kama
Haijalishi ni muziki, dansi, kuigiza ama nini, ila tukujue.
yani mnijue alafu ndo niwaonyeshe vipaji nilivyokuwa navyo, manake nikikaa mnifahamu itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji hivyo, lakini kwenye uigizaji mimi nilikuwa shule kila hadi watu, kwa sababu nilikuwa nikiigiza hadi nalia.
Okay.
Kwa sasa wao, yani kama ni session ya kulia nalia kweli mpaka watu wengine wanasikia maumivu wanaumia.
Wow.
Kwa hiyo nikaa naona sasa kama ile igizo amelipenda nilivyofanya itakuwa mimi naweza kufanya zaidi. Kwa hiyo na vile kipindi kitu tunaona akina Kanumba, Johari tunawaona, na kipindi mimi nasoma ndo tunamuona Johari. Mimi nilikuwa naamini Dar es Salaam hakuna mwanamke mzuri yoyote zaidi ya Johari. Yaani ndo nilikuwa naaminigi hivyo, na ndo tulikuwa tunaamini hivyo toka tuko shule. Kwa hiyo yani hadi kiasi cha kwamba unaile kujiita Johari.
Wow.
Yeah, so it happened like that. Basi kwa from there nikajua kuigiza, nikajaga kumtafutaga kipindi kile kwa kuna jumba la dhahabu. Mimi nasoma kuna jumba la dhahabu wanafanyaga Tuesday Kiangala wanafanya mazoezi pale Mwananyamala. Nikawa naendaga pale Mwananyamala kwenda kufanya mazoezi na wale watu wa jumba la dhahabu.
No.
Lakini sasa mama yangu akaja akagundua kama mimi nikiendi tuition naenda kufanya mazoezi ya kuigiza. Kwa hiyo nikabanwa nikapelekwa boarding. Kwa baadaye mpaka nilipomaliza kusoma nimefanya nini nini ndo kakutana na Kitale akaniambia kwamba anahitaji niigize na tamthilia yake, ilikuwa ni movie yake inaitwa Nikabu. For the first time ndio movie yangu ya kwanza kufanya. Yeah, na after Nikabu sikufanya movie yoyote wala tamthilia yoyote, nikaja kufanya Jua Kali.
Jua Kali ndio imekutambulisha zaidi pia, sio?
No, nilifanya nyingine inaitwa Rebecca. Yeah, nilifanya kwenye Rebecca and ndo baadaye nikaingia kwenye Jua Kali
Lakini Jua Kali sasa ndo ni kama umekaa hapo kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu sana, na ni sasa hivi pia nafanya na tamthilia nyingine inaitwa Nice to Meet You ambayo niko na Hemedi PhD.
Wow.
Yeah.
Unajisikiaje kuona kwamba kitu ambacho ulikuwa ukikiwaza ukiwa mdogo lakini sasa hivi sasa tayari unapata usingizi, ni sio ndoto tena?
Aha. Alhamdulillah.
Najisikia vizuri sana. Na nikijiangalia sometimes naona kabisa hivyo, na ndio maana sichoki kutafuta skills mpya kwenye uigizaji wangu. Yaani mimi natamani kila siku nijifunze vitu vipya. Kwa hiyo najikuta sometimes na Google naangalia nini wana focus, yani naangalia labda interviews za wasanii mbalimbali ambao ni wanaigiza ambao nawapenda kutoka nje, nini wanapenda, nini wana focus kwenye kuigiza kwao mpaka wanapata uhalisia katika kazi wanazozifanya. Kwa hiyo naendelea kujifunza sababu kila kitu ni kujifunza zaidi.
Msanii gani? Msanii gani unamtazama sana kama kioo?
Na watazama wengi. Nitajikosea mimi nikimmention mmoja.
Basi nitajie watatu.
Yaani ninawatazama ni wengi sana. Yeah.
Lakini yupi sasa unayemuhusudu unaona kama huyu?
Kwenye kuigiza sina mmoja ambaye ninamhusudu.
Vipi kwenye muziki?
Kwenye mziki nina wengi nako, lakini kwenye mziki at least ukiniambia msanii wa kike kutoka Afrika ambaye mimi nampendaga, napenda hadi swaga zake, hata anavovaa, hata tattoo zake, yani kila kitu ninachopenda, napenda sana Tiwa Savage. Yes, Tiwa.
Wow.
Ukiongelea kwa wasanii ambao ni wa nje ambaye nampenda hata karakta yake, drama zake, napenda Beyonce, Rihanna, au ni watu ambao nawaangalia sana.
Wow. Okay. Na unaswaga bwana Lulu.
Ajaza.
Mimi sio kipenseli. Nakwambia ukweli Lulu, asante kwa kuja kwenye Kasri, asante kwa kuja Crown, hapa ni nyumbani,
Shukrani sana.
Crown Media.
tunakaribisha tena.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.